Hivi umeshawahi kukaa na marafiki zako, ndugu zako na hata mama yako mkaanza kumwongelea mpenzi wako? Inawezekana kuwa ni kwa utani, kwa kuelezea sifa zake nzuri na au kwa kumponda, kwa sababu wenzako nao wanawaponda wapenzi wao. Inakuwaje unakaa na watu unaanza kuongea sifa mbaya za mwenza wako? Unaanza kuongea mapungufu yake na kumsema vibaya, tena mbele ya watu ambao hawatakusaidia kitu chochote. Hakuna wakati unakaa na rafiki zako, ndugu zako au wafanyakazi wenzako ukaanza kuongelea mazuri ya mpenzi wako. Unaishia tu kuongelea namna mpenzi wako hana pesa na kila kitu wewe ndio unamsaidia. Unachotakiwa kujua ni kwamba wewe ndo msiri wa mwenza wako. Yatakiwa uishi naye kwa kukubali mapungufu yake. Usipokuwa makini, basi jua ndugu zako au rafiki zako watamchukulia vile unavyomchafua. Ipo siku mpenzi wako atajua unavyomchafua kwa kutangaza madhaifu yake. Naamini huu ndio utakuwa mwisho wa amani kwenye mahusiano yenu. Kabla ya kuongea baya la mwenza wako, jiulize, je, huyu ninayemwambia ataweza kunisaidia? Kama hawezi kukusaidia, basi nyamaza, kwani hayamuhusu. Kila siku unalalamika mahusiano yako kuwa ni mabaya na hutoki, bado upo tu unang'ang'ana. Jiulize, unapata faida gani kumdhalilisha mwenza wako? Wanaokaa kimya si kama hawana matatizo, wanayo mengi tu, ila wanaona huwezi kuwasaidia na ndio maana wanaamua kunyamaza. Sisemi uvumilie sifa mbaya alizo nazo, bali si kila mtu ni lazima umwambie matatizo yako. Waambie wale tu ambao unahisi ukiwaambia wanaweza kukusaidia kitu fulani, na sio kila unayemuona unaona ni sahihi kumwanika mpenzi wako. Badilika na badili hiyo tabia. Thamani yako ndio thamani ya mwenza wako. Unapomdhalilisha, jua wajidhalilisha na wewe.